Wote tunajua hali ilivyo Kariakoo. Soko letu la kimataifa Kariakoo limeungua, lakini hatuwezi kuliacha lilivyo. Serikali, Wizara ya Fedha, TAMISEMI na mimi tumehangaika, tumetafuta vijifedha bilioni 32 au 34. Tunakwenda kulijenga soko la Kariakoo na tunalijenga soko la kisasa, ramani ile ile tuliyoachiwa na waasisi, lakini majengo mawili ya kisasa yataingiza wafanyabiashara kama 2300 na kitu au 500. Watakaa kwenye nyumba safi, vibanda safi, na sio vibanda, nyumba kubwa safi, watauza biashara zao kwa vizuri. Lakini tunafanya yote hayo, tunafanya nanyi mkue, mtoke kwenye umachinga, muwe wafanyabiashara wadogo. Na mnapokuwa wafanyabiashara wadogo wadogo, basi mtatuchangia angalau 500 500 ili tuweze kujenga masoko maeneo mengine, vijana wengine waweze kufanya.